Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Ukristo na Vijana, karibu katika kipindi chetu cha leo, na kama ilivyo ada ni mwendelezo wa vipindi vingine ambavyo vimetangulia, tukiwa na masomo mbalimbali ambayo yanatufundisha jinsi gani ya kuishi katika maisha yetu ya kawaida, na tumeanza na msingi mzima wa ndoa ili kuelimishana kwamba huu ndio msingi na ndio hasa chanzo cha maisha yetu wote. Lakini sasa kuna masomo mengi yamekuwa yakifundishwa, lakini tulipoishia wiki iliyopita tulikuwa na somo ambalo lilikuwa linafundisha juu ya kuachana. Je, ni halali kuachana kwa sababu iwayo yoyote ile? Na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Chikoga ndio alisimama katika kuhakikisha kwamba anafundisha somo hilo, na bila shaka ulibarikiwa nao vya kutosha na umekuwa na mengi ya kuyasema kwa maoni yako na ushauri katika kipindi chetu. Na siku ya leo tunaendelea na mtumishi wa Mungu huyo huyo Mchungaji Peter Chikoga ambaye yeye pia tutakuwa naye akifundisha somo hilo katika sehemu inayofuatia. Basi mimi nikukaribishe tu katika kipindi chetu cha leo, tuendelee kubarikiwa na yale ambayo yanafundishwa hapa, na jina langu naitwa Fredrick Shindo. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Karibu katika kipindi chetu kama ilivyo kawaida.
Tunamshukuru Mungu.
Naam.
Kwa majina naitwa Kasisi Peter Hodram Chikoga.
Kasisi.
Kasisi. Zingatia hilo.
Sawa.
Na ninatumika kanisa Anglican Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Twende moja kwa moja Somo letu.
kwenye somo letu.
Tulikuwa na kipengele kinachosema je, ni halali kwa wanandoa kuachana? Na tulikuwa tumejikita kwenye mambo ya kusameheana.
Amina.
Na tulifika kwenye pointi ya sababu za kusamehe.
Ndio.
Kwa nini tunasamehe? Tulizungumza ya kwanza kipindi kilichopita, ya pili na tukaishia ya tatu inayosema kwa nini tunasamehe ni kwa sababu ya kulinda afya yako. Hiyo ni pointi ya tatu, kwa ajili ya kulinda afya yako.
Yako.
Kwa hiyo msamaha ni jambo lisilo na ukomo, na nikasema ndio tafsiri ya lile neno saba mara sabini.
Sabini.
Sasa leo tuendelee sababu ya nne. Sababu ya nne. Sababu ya nne kwa nini tunasamehe? Ili na wewe usamehewe na Mungu. Ili na wewe usamehewe na Mungu. Injili kama alivyoandika Marko Mtakatifu sura ya 11 aya ya 25 anazungumza jambo hilo. Kipimo cha Mungu kukusamehe ni wewe kuwasamehe wengine. Hicho ndio kipimo. Ili Mungu akusamehe, anatazama kwanza wewe umesamehe wenzako kwa kiwango gani?
Umesameheje wenzio? Amen.
Kwa hiyo ndiyo inampa ruhusa yeye kukusamehe wewe. Kwa hiyo tunapozungumza hivi, maana yake anayetakiwa wa kwanza kusamehe ni mimi na wewe. Na usipokuwa mtu wa kusamehe wengine ni hatari sana, na ni unaweza ukaukosa uzima wa milele.
Wa milele.
Jambo la tano, kwa nini tunasamehe? Unamsamehe mtu ili kufuta moyoni jambo alilokutendea na lisikusumbue tena.
Tena.
Hiyo ndio sababu ya tano ya kusamehe. Waebrania 12 aya ya 14 hadi 15. Shina la uchungu linatokana na kuto kusamehe.
Kusamehe.
Ukisamehe tu hapo hapo uchungu unaondoka na furaha inaingia na kuchukua nafasi moyoni mwako.
Rejea.
Na ndio maana akasema kwa Wafilipi 4:4 mpaka 7, furahini siku zote, tena nasema furahini.
Tena nasema furahini.
Kishindo, moja ya kanuni ya kuishi maisha marefu ni kufurahi. Yaani hakikisha kuanzia saa 12 asubuhi mpaka 12 jioni, hakikisha furaha haiondoki ndani yako. Kwa sababu ukikasirika tu unajipunguzia siku za kuishi.
Za kuishi.
Ukitunza vitu moyoni unajipunguzia siku za kuishi.
Za kuishi.
Kwa hiyo furahi wakati wote. Unaweza kuteswa na vifungo vinavyotokana na mapepo kwa kutokuwa na moyo wa kusamehe. Sababu ya sita. Kwa nini tunasamehe? Kusamehe ni wajibu wako. Kusamehe ni wajibu wako. Kwa Waefeso 4:32, tangu kule tulikoanza tulisoma hilo andiko.
Naam.
Kwa hiyo kuna wakati hauhitaji kusubiri mpaka uombwe msamaha Kishindo ndipo usamehe, bali kuna wakati unatakiwa kusamehe tu kabla hata hujaombwa, kwa sababu ni faida yako wewe mwenyewe.
Msamaha.
Samehe hata usipoombwa msamaha.
Msamaha.
Achilia ili usonge mbele.
Mbele.
Msamaha ni wajibu wako uliyemwamini wa Kristo. Sababu ya saba, kwa nini tunasamehe? Tunamaliza kipengele hiki leo cha msamaha.
Cha msamaha.
Unamsamehe ili kupisha kisasi cha Mungu. Unamsamehe ili kupisha kisasi cha Mungu.
Maana wanasema kisasi ni juu ya Mungu.
Ni juu ya Bwana mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye anayelipa kisasi, sio wewe.
Ni juu ya Bwana. Sio mimi utaona wewe mimi nitakulipizia tu. Hiyo kitu hamna.
Hauna, mwachie Mungu. Kuna mwimbaji mmoja akaimba, anasema sipiganagi mwenyewe bali napiganiwa.
Mwenyewe. Napiganiwa na Bwana.
Yes. Sasa hiyo ndio hapo kwamba hutakiwi kulipa kisasi. Kisasi ni cha Mungu, unamwachia yeye mwenyewe. Warumi 12:19, ukisoma kwa wakati wako utakutana na jambo hilo. Ukisamehe ujue hapo unaamua, unamwacha Mungu ashughulike na huyo mtu aliyekukosea. Ndio tafsiri yake. Kutokusamehe ni kulipa kisasi wewe mwenyewe badala ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hiyo unayetusikiliza usiwe mtu wa visasi, mwachie Mungu. Yaani wewe siku zote sema ninamwachia Mungu, alafu utaona matokeo yake, lakini wewe ukibaki kuwa salama kabisa kabisa.
Mungu salama kabisa.
Uchungu ni ile hali ya kutokuwa na furaha, hasira kuwa ndani yako zilizotokana na kutendewa nini mabaya, ndio uchungu.
Mabaya.
Lakini ni hali ya kuhisi huzuni nzito ambayo wakati mwingine inaweza kuchangamana na maumivu makali katika fahamu za mtu na kupelekea mwili kunyong'onyea na kusababisha akili ya mtu kupoteza uwezo wa kufikiri vizuri. Mtu akiwa na uchungu anaondoa uwezo wa kufikiri kishindo. Na hii ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Yaani kiwango cha kufikiri kwa mtu mwenye uchungu kinapungua na kupungua na kupungua, hatimaye mtu asipokuwa makini kitaisha kabisa.
Kwa sababu ndio maana unakuta mtu akiwa amekasirika anaweza kafanya jambo la ajabu, kwa sababu huo uwezo wa kufikiri unapotea, na baadaye anasema zile zilikuwa hasira tu.
Ndio. Yes. Unapotea. Yes.
Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo kwamba ukiweka uchungu unakusababisha kwamba uwezo wako kufikiri na kutafakari mambo unakuwa haupo.
Haupo. Kwa hiyo utafanya jambo ambalo hukutakiwa kufanya, alafu baadaye unajuta.
Baadaye unakuja kujuta.
Ndio ile sentensi tunasema ningejua.
Ningejua. Kabisa.
Neno ningejua maana yake tayari kitu kimeshatendeka.
Kishatokea.
Yeah. Kwa hiyo hizi ndio sababu za kwa nini tunahitaji kusameheana, na hasa kwa wanandoa ni jambo muhimu sana.
Naam, naam.
Ni jambo muhimu sana. Madhara ya kutosamehe. Madhara ya kutosamehe, la kwanza ni kuharibu afya yako. Hili ni jambo la kwanza, kuharibu afya yako.
Pressure. Unapata pressure na kisukari humo humo.
Yes. Pressure, kisukari umo umo vinaingia, kwa sababu uchungu unaondoa hamu ya kila kitu, uchungu. Kwa hiyo usiposamehe unaharibu afya yako mwenyewe. Kwa hiyo samehe ili afya yako iwe salama. Lakini jambo la pili, unatengwa na watu. Unatengwa na watu. Uchungu unapomtawala mtu huwa unazaa kitu kinachoitwa chuki, na ndani ya chuki kuna kaa ghadhabu. Kuna kaa ghadhabu. Ghadhabu ni hali ya mtu kuwa na maamuzi ya pupa pasipo kujali madhara yake.
Yake.
Mithali 22:24 hadi 25 utakutana na jambo hilo. Matokeo ya hasira ni kutengwa na watu, kwa sababu mtu huyo hufanya maamuzi bila kutumia nini?
Akili.
Akili, hekima wala busara. Yes. Jambo la tatu, madhara ya kuto kusamehe. Mungu hata kusamehe dhambi zako. Ili ni jambo la tatu. Kutosamehe ni moja ya sababu ya kutosamehewa. Yes. Siku zote kwenye mfumo wa kimaisha, ukiwa mtu wa kuto kuwasamehe wengine, Ujue na wewe hautasamehewa.
Utasamehewa. Kwa sababu hata maandiko yanasema msiposamehe hata baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe nyinyi.
Yes. Kwa hiyo hii formula iko hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo hayo ni madhara makubwa sana. Usiposamehe na wewe
Samehewa
hautasamehewa. Neno dhambi ni kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
ya Mungu.
Lakini jambo la nne, Mungu hapokei sadaka zako na wala hajibu maombi yako kupitia imani. Sijui kama nimeeleweka hapo. Ngoja nirudie vizuri.
Rudia vizuri hapo.
Madhara ya kutokusamehe.
Ya kuto samehe.
Jambo la nne ni Mungu hapokei sadaka zako na wala hajibu maombi yako kupitia imani. Sasa ngoja tusome ili andiko ili tufike hapo. Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ya 5 aya ile ya 23. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Yaani napeleka sadaka madhabahuni alafu Kishindo nimekosana na wewe.
Umekosana nayo.
Biblia inatoa maelekezo haya 24. Iache sadaka yako mbele ya madhabahu uende zako. Cheki hiyo. Upatane kwanza na ndugu yako kisha urudi uitoe sadaka yako.
Naam. Sadaka hiyo.
Cheki hiyo kitu. Patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi na kazi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Kishindo, unaona hii kitu?
Naelewa.
Ukiwa mtu wa kutokusamehe, hata unapotoa sadaka zako hazipokelewi. Kanuni inasema hivi, iache kwanza, alafu ondoka, kapatane na uliyekosana naye, alafu rudi ichukue ndipo itoe.
Afu kapatane kwanza.
Kishindo, kuna watu wengi sana wanaacha sadaka, hawatoi sadaka. Hiki ni kitu kizito sana kukielewa. Watu siku hizi wanakuja makanisani hawaongei.
Kabisa.
Huyu anakaa kule, huyu anakaa kule.
Na huyo anakaa huko.
Na wakati mwingine mpaka wana ndoa Kishindo.
Umetoka nyumbani kila mtu kaja vitu vyake.
Huyu anakaa kule, huyu anakaa kule. Wana ibada inakwisha, mchungaji anasema nendeni kwa amani. Kishindo, wakitoka mlangoni kila mmoja kivyake, wakikutana kule wanaambiana usifikiri ameisha, hayajaisha.
Watu wale kila mtu kivyake.
Maana yake ile sadaka hujaitoa, umeiacha. Kwa hiyo hilo ni jambo la nne. Lakini kwa nini nimesema Mungu hajibu maombi yako kupitia imani? Siku zote Mungu huwa hajibu maombi, anajibu imani. Hii ni sentensi ngumu sana.
Hajibu maombi, anajibu imani.
Ngoja tuiweke vizuri.
Weke vizuri tuelewe na mimi nipate somo hapo.
Sawa. Mara nyingi sana tumejua kwamba Mungu anajibu maombi. Lakini leo nataka twende ndani kidogo. Na ndipo nilipokuja kugundua ya kwamba Mungu anachoanza kukijibu ni imani. Kwa sababu imani ndiyo uhakika. Imani, maombi ni kama kibebeo, lakini kinachojibiwa ni imani. Ndio maana wakati wote ukisoma Biblia, Yesu alipokutana na wahitaji, lugha yake ilikuwa kwa imani yako. Cheki, kuna watu kama wanne hivi. Siku moja walichukua mzigo wa kumbeba mtu mwenye kupooza, unakumbuka?
Naam, nakumbuka.
Halafu wakatoboa dari kwenye nyumba ya mtu mwingine, wakamshusha mahali Yesu yupo.
Wakamshusha.
Cheki Biblia inasemaje?
Na hiyo ilitokea wakati kwa sababu kulikuwa na umati mkubwa wa watu, wakatafuta jinsi gani watamfikia Bwana Yesu, hawakupata nafasi.
Yesu mkubwa wa watu. Yes.
Kwa hiyo wakaingia kwenye nyumba ya watu wakatoboa dari.
Kwa hiyo waliingia gharama.
Waliingia gharama kwanza ya kuhakikisha kwamba dari hiyo wanaivunja ili wapitishe huyu ndugu pale Yesu alipo.
Yes. Yes. Akipokea kile anachotakiwa, manake ilibidi warudi warekebishe ile dari.
Naam. Ile dari pia.
Cheki Yesu alichotazama. Yesu alipotazama, Biblia inasema alitazama imani yao. Kwa hiyo ndugu unayetusikiliza, Mungu anajibu imani kupitia maombi.
Nadhani hapo nimeeleweka vizuri.
Kabisa.
Kwa kiwango cha imani yako ndio unapokea yale uliyoyaomba kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama hausamehe, Mungu hapokei sadaka na Mungu hajibu maombi yako kupitia imani.
Maombi, imani.
Na kipengele cha mwisho tumalize kwa siku ya leo, alafu tutaandaa somo lingine tena.
Naam.
Sifa za mtoa msamaha zikoje?
Naam.
Huyu mtoa msamaha sifa zake zikoje? Ya kwanza ni mtu mwenye uvumilivu. Mtu mwenye uvumilivu ni mtu anayevumilia, ni mtu anayejua kuyabeba mambo.
Uvumilivu,
Lakini sifa ya pili ni mtu mwenye huruma. Ni mtu mwenye huruma.
huruma.
Sifa ya tatu ni mtu mwenye upendo. Mtu anayesamehe siku zote ana upendo, ametawaliwa na upendo. Na anayetawaliwa na upendo maana yake Mungu ndiye anayeongoza maisha yake.
Naam. Maana Mungu mwenyewe yeye ni pendo.
Yes. Sifa ya nne, anajua umuhimu wa kusamehe. Anajua umuhimu wa kusamehe. Na sifa ya tano na ya mwisho kwa leo, ziko nyingi sana, ni mtu anayemjua Mungu. Ni mtu anayemjua Mungu.
Mungu.
Hizi ni sifa za mtoa msamaha. Kumbuka, tuingie sifa za muomba msamaha. Si kama umeelewa?
Hizo zilikuwa sifa za mtoa msamaha.
Mtoa. Yes.
Kwamba umekuja umeomba msamaha, bwana samahani nimekukosea, naomba unisamehe.
Sasa yule anayekusamehe sifa zake hizo hapo tano.
Ehe. Haya, twende, twende.
Sasa tuje kwa yule anayekwenda sasa kuomba. Yaani kama mimi nakuja kwako sasa kuomba msamaha.
Msamaha. Kuniomba msamaha.
Sifa za muomba msamaha zikoje? Ya kwanza, anajua umuhimu wa kuomba msamaha, kwamba ni moja ya sababu ya kumfanya moyo wake uwe salama. Lakini sifa ya pili, anajua kutumia njia sahihi za kuomba msamaha. Kishindo, kuna njia sahihi za kuomba msamaha. Unakuta nimekukosea, sawa, alafu na ninakwambia tu, bwana yaishe, yaishe.
Bwana yaishe bwana.
Unayabeba ya nini yaishe? Hiyo sio njia sahihi.
Na hujaomba msamaha hapo.
Yes, hujaomba msamaha hapo. Yaani kama unataka kuforce hivi. Lakini kuna njia sahihi. Halo, Bwana Kishindo, ninaomba kuonana na wewe. Ninakutana na wewe, nimekuita. Aisee, mimi huku ndani sina amani kabisa. Juzi kuna 1 2 3 nilikufanyia.
Ndio.
Naomba unisamehe.
Unisamehe.
Hiyo ndio njia sahihi. Kwa wanandoa, mmoja akamkosea mwingine, ni lazima mpate nafasi ya mazungumzo. Ndoa nyingi wanakoseana alafu hawana hiyo nafasi ya mazungumzo, wanamaliza juu kwa juu.
Ndio hiyo sasa ulioisema hapa. Basi yaishe bwana.
Yes, yaishe, yaishe, yaishe.
Unaendelea tu
Au unakuta hajamuomba mwenzake msamaha, alafu inafika wakati anahitaji chakula chake. Nafikiri Kishindo umeelewa.
Ndio, ndio.
Lakini hajakuwa na nafasi ya kuzungumza na mwenzake.
Hajaomba msamaha.
Kuweni na muda wa kuzungumza wanandoa. Hii ni sifa ya pili, kujua njia sahihi ya kuomba nini?
Msamaha.
Msamaha. Sifa ya tatu, anajua kuwa akishasamehewa hatakiwi kurudia tena makosa.
Tena.
Anajua kuwa akishasamehewa hatakiwi kurudia tena makosa.
Kosa.
Huyu ni muomba msamaha.
Msamaha.
Ukiomba msamaha usirudie rudie kosa hilo hilo.
Tena.
Na ya mwisho kwa leo, na tuishie hapa kwa somo hili la ndoa kwenye kipengele hiki cha kusamehe. Anajua umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Kishindo, haya yote tunayaweza si kwa nguvu zetu wenyewe, bali kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Naam, naam. Mtakatifu.
Ukiongozwa na Roho Mtakatifu utakuwa mtu wa kusamehe na kuachilia wakati wote, na maisha yako yatastawi na kuchanua kila wakati.
Hakuna mahali ambapo patakwenda katika njia zisizo sahihi, kwa sababu Roho Mtakatifu anaingia kazini kuniongoza. Roho Mtakatifu anaingia kazini kuomba pamoja nami. Yeye ananisaidia udhaifu, kwa sababu sijui kuomba inipasavyo. Kwa Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Hakuna mwanadamu ambaye hana udhaifu, wanadamu wote tuna madhaifu. Hata mimi mchungaji ninayesema na wewe nina madhaifu, lakini Roho Mtakatifu anapoingia kazini, yeye ananisaidia madhaifu yangu, na madhaifu anaponisaidia anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yeye sasa ndiye anisaidiae, ndiye akusaidiae hata na wewe na mimi kuwaachilia wale wanaotukosea. Roho Mtakatifu atawale ndani ya ndoa yenu, atawale ndani ya nyumba yenu, na mtaona furaha, amani, upendo vikitawala kila itwapo leo.
Leo.
Nami ninawaombea katika jina la Yesu.
Amen.
Roho Mtakatifu atawale maisha yenu, yeye aliye mtendaji mkuu.
Amen. Amen.
Mambo haya yakawasaidie na yakanisaidie na mimi pia, kwa sababu tunapoeleza neno la Mungu linanisaidia mimi, lakini pamoja na yule anayesikiliza. Mungu awabariki sana katika mfululizo wa kutufuatilia katika somo hili la ndoa, na leo tumefika mwisho.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mimi nakushukuru kwa somo zuri toka tulipoanza mpaka hivi sasa, na nadhani leo pia tumehitimisha vizuri kabisa.
Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Basi mtazamaji, mimi naamini wewe ni sehemu ya kipindi hiki na umeendelea kubarikiwa na mafundisho ambayo yanaendelea kutolewa hapa. Nikwambie tu, mtumishi wa Mungu yupo wakati wote kwa ajili ya maombi na ushauri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimwombe mtumishi wa Mungu ataje namba ya simu vizuri kwa utaratibu, ili popote pale ulipo, chukua karatasi yako andika, chukua simu yako andika, ili uweze kuwasiliana naye, na yeye yuko tayari kupokea chochote utakachoomba kwa ajili yako, kutaka kufahamu kutoka kwake.
Amen. Amen.
Mtumishi, tutajie namba ya simu.
Namba yangu ni 0716 311 759.
Irudie tena taratibu.
0716 311 759. Mungu awabariki sana.
Basi mimi niseme asante kwa kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tunapohitimisha. Kumbuka kwamba hiki kipindi ni mfululizo wa mafundisho mbalimbali kama tulivyosema awali. Wiki ijayo somo letu litakuwa je, baba ni nani?
Yes.
Hilo ndio somo letu la wiki ijayo. Mimi nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyofuata hapa Channel 10. Mungu nakubariki sana. Naitwa Fredrick Shindo, kwa heri ya kuonana.